Hayawi hayawi sasa yamekuwa baada ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuanza pasipokuwa na mdhamini mkuu. Hatimaye hii leo benki ya NBC imeweka bilioni 2.5 kwa ajili ya kudhamini Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo rasmi imesaini mkataba na Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF, na mambo ni bambam. Sasa tuna taarifa hapa juu ya hichi kinachohusiana na udhamini huu. Tunafahamu logo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo inadhaminiwa na NBC kwa sasa ina mwonekano wa rangi tofauti tofauti. Miongoni mwa rangi hizo ni rangi nyekundu ambayo ipo kwenye mnyama twiga anayeonekana kwenye logo ya ligi kuu hiyo. Sasa naomba kwanza nikupe hili ulifahamu. Kwa mjibu wa kanuni ya TFF, kanuni ya 16 kifungu cha kwanza inasema TFF ama TPLB itatoa maelekezo na mwongozo kuhusu masharti na makubaliano ya msingi kimkataba na mdhamini, ambapo klabu, timu, wachezaji na wadau wengine watawajibika kuheshimu na kutekeleza. 1. Nembo ya mdhamini mkuu wa ligi kuu itawekwa kwa rangi zake halisi katika mkono wa kulia kwenye sare za timu za kuchezea, na timu zitalazimika kufanya hivyo kwa michezo yake yote ya ligi kuu. Sasa kimbembe kinakuja kwa upande wa pili wa klabu ya Yanga. Twiga ana rangi nyekundu. Je, watakubaliana? Tunakumbuka miaka kadhaa iliyopita sakata hili liliwahi kutokea, Yanga kugomea rangi nyekundu ambayo ilipaswa kuingia kwenye jezi yao. Je, sasa mambo yatakuwaje? Basi nimekutana na chapisho la mtangazaji wa vipindi vya michezo. Huyu si mwingine ni Hemed Kivuyo. Yeye ana maoni gani ama mtazamo gani juu ya hili? Ameandika chapisho hili fupi lenye kuangazia maoni yake juu ya mchakato huu. Ameipa kichwa cha habari kisemacho Yanga iache ulevi wa madaraka, ilishakula nguruwe, kwa nini mchuzi uwe haramu? Naam. Kongole kwa viongozi wa TFF na bodi ya ligi kwa kuonesha jitihada za dhahiri kuipa thamani ligi kuu, na sasa NBC ameingia kuongeza nguvu katika ligi yetu, achilia mbali jitihada za Azam. Vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania Bara, ikiwamo matajiri wa dhahabu Geita Gold, wananzengo wa kanda ya Ziwa, kikosi cha Kisasi, wana katiba zao na utamaduni wao. Mbali na kanuni zinazoongoza soka, pia vilabu vina za kwao, ili mradi kanuni na tamaduni zao zisiende kinyume na sheria mama. Mfano, Geita wana utamaduni wao wa kutumia rangi zinazoashiria utajiri wa dhahabu na maliasili zilizopo Geita na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Hawawezi kugeuka na kutangaza mlima uliopo ughaibuni tena, wakiwatangaza kwa kuwaweka kifuani. Vilabu vya siku nyingi Simba na Yanga wana tamaduni zao, na pia tamaduni ambazo nyingine hazina faida na nyingine labda zina faida. Kadri miaka inavyosonga mbele, baadhi ya tamaduni zimekuwa zikiachwa. Miongoni mwa tamaduni ambazo ni ngumu kuachwa ni ile ya kiongozi akishaongoza Simba hawezi kwenda kuongoza Yanga. Nazungumzia viongozi, wasemaji na kadhalika. Weka pembeni wachezaji na makocha ambao mapenzi yao yapo kikazi zaidi. Utamaduni huu mimi naona uendelee kwa kuwa unazidi kutoa hamasa na msisimko katika timu hizi hasa zinapokutana. Kadhalika, mapenzi ya hizi timu huwa hayahamwi. Aliyezaliwa toka udogo wake ni Yanga hawezi kufikisha miaka 40 kisha akasema anahamia Simba. Huo utakuwa unafiki uliovuka mipaka. Wakati fulani Yanga iligomea logo yenye alama ndogo nyekundu ikabadilishwa. Imeendelea na msimamo huo kwa madai ya kulinda miiko na utamaduni wao, ni sawa. Lakini Yanga ya miaka hivi karibuni imejinasibu, inajiendesha kibiashara. Ndiyo maana ikaajiri pia wanachama wa timu nyingine. Narudia tena, Yanga imeajiri wanachama wa timu nyingine, imeshaachana na utamaduni na miiko yake kwa kigezo cha biashara. Sasa nitashangaa sana kama itang'ang'ana na twiga wa NBC abadilishwe. Huu utakuwa unafiki mwingine wenye kiwango cha degree. Walishakula nyama ya nguruwe, halafu sasa wanasema mchuzi wa nguruwe. Hayo ni maoni ya kwake mtangazaji huyu ambaye anafahamika kama Hemed Kivuyo. Kwa mtazamo wako, unadhani ni sahihi ama una maoni gani? Basi weka comment yako hapo, pengine na wewe una mtazamo tofauti. Kimbembe ni huyu twiga. Haya, mpaka wakati mwingine. Hii ni Msasa Online. Tafadhali subscribe na weka post notification. Wacha mjadala uendelee. Tutakuja hapa na tamati na kuona klabu ya Yanga yenyewe inachukua maamuzi gani ama itaongea kitu gani juu ya hili. Wacha Kazi iendelee.